Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun minas salihin. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu wakakutoeni katika dini ya Allah, mkaacha kumkumbuka Allah. Na kumkumbuka Allah ni kujipanga kwa ajili ya akhera. Kwa hiyo hufanyi chochote kwa ajili ya akhera kwa sababu ya kuhangaikia mali na watoto. Waman yafal dhalika, na atakayefanya kosa hilo, faulaika humul khasirun, hao ndio waliokula khasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, natumieni vizuri hivyo tulivyokuruzukuni. Min qabli an yaatia ahadakumul mautu, kabla mmoja wenu hayajamfika mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, wakati wa kufikwa na mauti ndo anakuja kukumbuka, anasema Mola wangu, si ungeliniakhirishia kifo kwa muda mfupi tu, niongeze dakika kidogo. Fa asaddaqa, ili nitoe sadaka na nitekeleze baadhi ya yale ambayo nimeyawacha. Wa akum minas salihin, niwe ni miongoni mwa watu wema. Anaomba muda wakati muda ushakwisha. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, kamwe hafanyi Allah, hajafanya, hafanyi na hatofanya kumuongezea mtu muda wakati ajali yake imeshafika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayajua yote mnayoyafanya. Tunamalizia aya mbili za mwisho za sura Al-Munafiqun kuanzia aya ya 9 mpaka ya 11. Wa anfiqu, toeni katika kufanya matumizi mazuri kwa ajili ya kheri, mimma razaqnakum, katika riziki tulizowapa, katika vitu tulivyowaruzuku. Min qabli an yaatia ahadakumul mautu, kabla mmoja wenu hajafikwa na saa ya mauti. Yani wakati ukiwa hai, pamoja na mengi unayoyafanya, pamoja na vipaumbele vyako, uzingatie kufanya mambo kwa ajili ya manufaa ya akhera. Duniani fanya, lakini upate matokeo yote mawili, faida ya duniani na akhera. Min qabli an yaatia ahadakumul maut, maana yake kwa muda wote ambao utakuwa hai kabla hayaja kufika mauti, fanya juhudi kubwa kuwekeza kwa ajili ya akhera. Yakikufika mauti, yakimfika mauti mmoja wenu, fayakula, atasema rabbi, ewe Bwana, laula akhartani, kwa nini usinicheleweshe kidogo? Maana muda ndo ushakwisha, lakini anaomba apewe muda wa ziada, acheleweshwe kidogo.
Aakhirishiwe kifo. Kwa lengo gani? Fa asaddaqa, ili nitoe sadaka, au kwa maana nyingine nitekeleze katika baadhi ya mambo muhimu ambayo sijawahi kuyafanya. Maana tasdiq ni kutekeleza kitu kwa vitendo, practicing. Si uniakhirishe kidogo nipate kutekeleza katika yale ambayo ni muhimu na sijayatekeleza, muda kidogo tu nipe. Wa akum mina salihin, ili na mimi niwe ni miongoni mwa watu wema. Tangu huko nyuma unabembelezwa mtu mmoja, wewe hukujua kama unataka uwe katika watu wema. Walan yuakhira Allahu nafsan, kamwe Allah haiakhirishi nafsi, hamuakhirishi mtu yoyote. Idha jaa ajaluha, inapofika ajali yake. Hata siku moja hajafanya Allah na hatofanya kumuakhirishia mtu muda ajali yake inapofika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anajua yote mnayoyafanya. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba wa anfiqu mimma razaqnakum, ay wa anfiqu fi mardati llahi, tumieni neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutafuta radhi za Allah. Tumieni kwa namna ambayo Allah ataridhika. Anfiqu fi mardati llahi, tumieni neema alizowapa Allah kwa namna ambayo Allah ataridhika, mtapata radhi yake. Min ba'dhi ma a'tainakum, katika baadhi ya vitu tulivyokupeni. Watafaddalna bihi alaikum, na tukakutukuzeni kwavyo. Mwenye mali huonekana mtukufu kwa sababu ana kipato, na mwenye cheo huonekana mtukufu kwa sababu ndo ana mamlaka. Na mfano wa vitu hivyo, mkipewa neema muzitumie vizuri. Anfiqu fi mardatillahi, tumieni katika kutafuta radhi za Allah. Min ba'dhi ma atainakum, katika baadhi ya vitu tulivyokupeni. Watafaddalna bihi alaikum min alamwali, tukakupeni ziada kuliko watu wengine katika mali. Tumieni vizuri neema kama hizo kabla haujamfika mtu muda wa kufa. Min qabli an yatia ahadakumul mautu, kwa muda ambao munaishi kabla mauti hayajakufikeni, hizi neema mujue kupangilia matumizi yake kwa namna ambayo mtapata radhi ya Allah. Kabla an yahilla almautu bil insani, kabla mauti hayajamfika mwanadamu, basi huyu mwanadamu madam yu hai atumie vizuri neema alizopewa kwa kutafuta radhi ya Allah, kujipatia thawabu, atende hapa duniani yale yatakayomfaa baada ya kuondoka duniani. Wayusbihu fi halati lihtidari, mauti yasije yakamfika mmoja wenu akawa yuko katika hali ya kuchukuliwa roho yake. Kabla haijafika hiyo hali, unayo nafasi ya kufanya vizuri. Ukijisikia umekosea sana, kimbilia kutaka toba na kuomba msamaha, na baada ya toba ufanye vizuri badala ya vibaya ulivyokuwa unafanya. Ni jambo la maana sana, kwa sababu toba hufuta yaliyotangulia katika makosa. Alimradi wakati uko hai, unatakiwa uzingatie thamani ya uhai wako na uutumie kwa ajili ya faida ya akhira yako. Kabla hayajamfika mmoja wenu mauti, wakati roho yake inachukuliwa, afanye vizuri. Fayaqula, wakati roho ikichukuliwa atakuja kusema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Ai, maana yake fayaqula inda tayaqunihi almaut, atasema baada ya mauti kumfika, ya rabbi, ewe Mola, Halla amhaltani wa akharta mauti, si bora ukaniakhirisha ukaniongeza muda kidogo kwa kuakhirisha mauti yangu, ila zamanin qalilin, naomba uniachie muda mchache tu, vijidakika tu vinavyohesabika, ili niweze kufanya marekebisho. Fa asaddaqa wa akum min salihin, ai fa atasaddaqu, nitoe sadaka kwenye mali zangu, wa uhsinu amali, na amali zangu nyingine nizirekebishe, nifanye vizuri. Kweli nimetumia muda mwingi, lakini nimefanya vibaya, sijafanya matayarisho yoyote muhimu kwa ajili ya hii safari ninayoenda. Naomba uniongeze muda ili kwenye mali zangu nitoe sadaka, na kwenye amali ambazo nilikuwa na haribu nifanye vizuri, nirekebishe. Kwa nini usirekebishe mapema? Unaomba muda wa ziada wa kurekebisha amali zako. Wa usbihu taqiyan saliha, niongeze muda kidogo nijirekebishe ili niwe mtu mwema mcha Mungu. Ukinipa muda kidogo nitatoa sadaka, na yale matendo nilokuwa ninaharibu sifanyi vizuri nitayarekebisha. Fa usbihu taqiyan saliha, ili niwe na mimi mcha Mungu, mtu mwema. Pale ndo mtu anajua kwamba matokeo bora ya anakokwenda ni ucha Mungu. Lakini kaishi duniani hakuwa na habari ya takwa wala habari ya kufanya amali njema. Mauti yakimfika mtu ndo anakuwa anaona reality, kila kitu pale anakielewa. Kwa hiyo huwa anaomba muda kidogo angalau afanye marekebisho. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir katika tafsiri yake kwenye aya hizi, kullu mufritin, mtu yoyote ambaye kwenye maisha yake alifanya sivyo, yandamu, atajuta, inda lihtidhari, wakati roho yake ikachukuliwa. Yoyote aliyeharibu utumishi wake atakuwa ni mwenye majuto wakati roho yake inachukuliwa, kwa sababu pale akili inakuwa kali na anaona yaliyomkabili huko mbele. Kwa hiyo atajuta kuhangaika kwake na mali, kuwekeza, kufanya hivi, yote akiwa hai akhera hakumbuki. Lakini mauti yakimfika pale mtu anaona kila kitu na huwa anajua namna ya kurekebisha. Nikipata muda nitafanya lile na lile na lile na lile, na nitaleta toba kwa kuharibu kwangu wakati nikafanya hili na hili na hili. Pale ndo anafahamu. Ndo maana anaomba muda mfupi tu, mdogo tu wa ziada. Anaamini kwamba toba ina faida yake, na atataka, atatamani apewe muda wa kufanya hivyo. Wayasalu tula almudda, na kila mtu anayekufa huwa anaomba muda wa ziada, aongezewe muda. Liyastadrika mafata, ili ayadiriki yale yaliyomfutu. Kuna mambo muhimu, na pale ndo anauona umuhimu wake wakati roho inachukuliwa. Ataomba muda apewe ili ayarekebishe, anufaike na safari yake ile. Walakin haihata, lakini haiwezekani. Hakuna mtu aliyepata bahati hiyo, fursa ya kuongezewa muda hakuna. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, kamwe Allah haiakhirishi nafsi yoyote muda wake ukishafika. Yani maana yake walan yumhili llahu ahadan, Allah hajamuongeza muda yoyote, ayan kana, yoyote yule awaye, hajaongezewapo muda mtu. Idha ntaha ajaluhu, umri wake ukimalizika, ajali yake ikifika, hakuna yoyote. Wameomba wengi tangu wa mwanzo mpaka wanaoendelea sasa, lakini hakuna mtu aliyepata fursa ya kusikilizwa akaongezewa muda kidogo. Wala yazidu fi umrihi, wala Allah hajapatapo kumzidishia mtu umri wake wakati muda umekwisha. Wa fihi tahridun ala almubadarati bi a'mali taati. Aya hii inatuhimiza kama tunafahamu tukielezwa. Aya hii ni himizo kwa watu walio hai akina sisi, ala almubadarati bi a'mali taati, Tujitahidi kutumia muda kwa kufanya zile amali ambazo kwazo tunamtii Allah katika aliyotuagiza, yale malengo ya kutuletea hapa na maandalizi ya kitakachohitajika baada ya kuondoka hapa, tunatakiwa tuyafanye mapema ndani ya wakati, kabla ya wakati haujesha. Hadharan, tuwe na bidii ya kufanya mambo kwa wakati kwa ajili ya kuchelea, kwa kutahadhari an yajia al-ajalu, kufikwa na mauti, waqad farrata wa lam yastaidda liliqai rabbih. Atahadhari mtu kuja kufikwa na mauti wakati kapoteza wakati, hakufanya yale yaliyokusudiwa, na kwa maana hiyo ameondoka bila ya maandalizi kwa ajili ya akhera yake. Anakwenda akhera, kuna mahitaji mengi, lakini hakuandaa chochote, hakuandaa chochote kinachohitajika akhera. Muda wote aliyopewa kautumia vibaya vibaya tu, kwa uzembe uzembe, kufanya mambo ambayo hayana msingi kwa ajili ya akhera yake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mwenye habari, anajua yote ambayo hapa mnafanya. Allah yuko aware, anajua na mambo ambayo sisi viumbe wake tunayafanya katika maisha yetu au muda wetu hapa duniani. Ai, maana yake wallahu muttali'un wa alimun, Allah anaona na anafuatilia, kesha anajua, anafuatilia kielimu hasa, biamalikum, matendo yenu, min khairin au sharrin, anajua na anahifadhi mnachotenda kikiwa cha kheri au cha shari. Sasa wewe muda wote unaenda unachuma shari tu mpaka mauti yanafika, ndo unatanabahi, la, kumbe nimeyakoroga, nigaie muda kidogo. Nani akugaie muda kidogo? Allah anayajua yote mnayoyafanya na anayahifadhi kwa ajili yenu. Wamujazikum alaiha, na atakuja kukulipeni kwa mujibu wa kile ambacho hapa mmefanya. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, eleweni enyi watu, hizi amali zenu mnazofanya hapa duniani, mimi hizi ndo ninazozihifadhi. Thumma uwafikum iyaha, halafu kama mnaamini kuwa kuna siku ya malipo, mnakuja kuwalipa kwa mujibu wa hivi mnavyofanya hapa. Umempiga huyu, umemwibia huyu, umemsingizia huyu, umeacha kusali, umefanya hivi. Haya yote ndo amali zenu, zitakuwa nzuri zimo na mbaya zimo. Ukiamini kuna siku ya malipo, unakuja kulipwa kwa mujibu wa yale uliyofanya ndani ya dakika za uhai wako wa duniani. Wa ila huna tamma biauni llahi tafsiru surati almunafiqin, na mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Munafiqin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Narudia tena mara moja. Idha jaaka almunafiquna qalu, wakikujia wanafiki Muhammad huwa wanasema nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia wallahi wewe ni mtume wa Mungu. Sasa shoti muwape. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah mwenyewe anajua kuwa wewe mtume wake kakutuma, hahitaji ushahidi wao wala viapo vyao. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Lakini pamoja na kuwapa wanakoapa, Allah anashuhudia kwamba hawa wanafiki ni waongo. Hilo wanaloliapia mdomoni mwao sivyo lilivyo moyoni mwao. Ittakhadhu aimanahum junna, hizi yamini wakiapa wanazifanya kama ni ngome au ngao ya kufichia mabaya yao. Madam kaapa, we utamwamini, utaona hawezi kuapa kwa jina la Allah kwa jambo la uongo. Madam kaapa, basi ninakubali ni mkweli. Ile yamini wanaitumia kama ni ngao ya kufichia kile wanachokificha. Fasaddu an sabilillahi, lakini maisha yote wanaoishi juu ya ardhi hii, kazi wanayoifanya ni kuizuia dini ya Allah isiingie kwenye miamala, kwenye maisha ya watu. Dini wanaichukia kweli kweli, wanafiki hawaitaki.
Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika hawa watu ni mabaya waliokuwa wanayafanya. Dhalika, wanafanya hivyo, biannahum amanu thumma kafaru, kwa sababu ni ndumi la kuwili, hawana msimamo mmoja. Mara utawaona kama waumini alafu wanakufuru. Fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, wamepigwa chapa hawa ya kukosa katika nyoyo zao, Allah hawatambui kuwa ni waumini. Fahum la yafqahun. Kwa hiyo hata wakisomewa aya, wakielekezwa kwenye haki, huwa hawaelewi. La yafqahun, hawaelewi, hawafahamu. Wa idha raaitahum, ukiwaona machoni, tujibuka ajsamuhum, maumbo yao yanakuvutia, kapendeza mtu, sema huyu mashallah mcha Mungu. Wa yaqulu, na wakisimama pahala kuongea, tasmaa liqaulihim, utapenda kusikiliza maneno yao. Ni mafasaha wa kusema, ajabu ya Mungu, wananyoosha maelezo kwenye mawaidha yao. Kaannahum khushubun musannada, wamekaa kama miti inayotumika kwa mwega, imeegemezewa kitu. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kila ukelele unaopigwa hudhani wanasemwa wao. Yani aya zikishuka wanasema tunasemwa sie, hizo zimeshuka kwa ajili yetu. Ule wasiwasi wao, kwa sababu mtu mwenye makosa wakati wote yeye mwenyewe huwa ni mtu mwenye kujishuku. Kwa hiyo kila sauti wanayoisikia huwa wanaona wanasemwa wao tu. Humul aduu fahdharhum, hawa ni watu maadui, tahadhari nao sana ewe Mtume. Qatalahumullahu, Allah amewalaani, si watu wazuri. Anna yufakun, inakuwaje wanapotoshwa na ilhali wana akili timamu, tena wamesoma, wanajua mambo. Mbona wakihutubia wananyoosha maelezo, wanasema vizuri, kwenye utendaji wanaharibu, hawafanyi vyema. Kwa nini wanapotoshwa? Wa idha qila lahum, wanapoambiwa taalau yastaghfir lakum rasulullah, acheni haya mambo yenu nyinyi, twendeni mkakiri makosa mbele ya mtume awaombee msamaha, halafu badala ya hivi vitimbi muache mfanye vyema, twendeni kwa mtume akakuombeeni msamaha ili mjirekebishe, mfanye vizuri kama wanavyofanya watu wengine. Wakishauriwa hivyo, lawau ruusahum, wanatikisa vichwa vyao ishara ya kukataa, kule hatwendi, tutakuwa tunaenda kujidharaulisha, hatwendi huko kwa mtume wenu. Waraaitahum yasudduna, na utawaona wanagoma kata kata, jambo hilo hawalitaki. Wahum mustakbirun, hali ya kuwa wana kibri. Wewe mwenyewe ushaona umekosea, tena kwenda kusema nimekosea, niombee msamaha, pia unaona shida, kibri kinakutawala. Sasa mtume akaambiwa kwenye aya ya 6, sawaun alaihim, kwa watu wa aina hii ni mamoja kwao, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, hawa weye kwa huruma zako ukiwaombea msamaha au ukiacha kuwaombea msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, watu wa aina hii Allah hawasamehe, hawasamehe. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, Allah hawaongozi kwenye mafanikio watu wahuni. Huu uhuni wanafanya uasi wa wazi, na Allah hawaongozi watu waasi, wanakataa haki na huku wanajua. Humul ladhina, hawa ni watu ambao yaquluna, wanasema la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, msiwasaidie watu walio pamoja na mtume mpaka washindwe kuishi hapa kwetu, waondoke. Tunataka waondoke. La tunfiqu, musiwape nafaka, matumizi, msiwasaidie kimaisha, ala man inda rasulillahi, wale watu walio pamoja na mtume, muhajirina wenziwe, hata yanfadhu, mpaka waondoke hapa.
Lengo letu waondoke. Kwa hiyo msiwape support, msiwape kiki wakaweza kuishi hapa, pawashinde waondoke. Walillahi khazainu samawati wal ardi, hata mkawanyima nyinyi, msiwape chenu hata kidogo. Allah ndiye mmiliki wa hazina za mbinguni na ardhini, atawatunza waja wake na watakuwa na maisha. Vyenu zuieni kama mna vyenu, msiwape, lakini Allah ndo mmiliki wa hazina za mbinguni na ardhini, atawakirimu mwenyewe. Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawalielewi hili. Hujiona yeye ndo mwenye mali, yeye ndo anayejua mbinu za kutafuta, yeye ndo anayejua mbinu za kujilimbikizia, akaongeza mtaji wake kila siku. Hujiona anafanya mwenyewe, Allah ndo hamtambui. Sasa Allah anaweza akawakirimu waja wake hao mnaosema mtawawekea vikwazo, wataishi vizuri tu, kwa sababu Allah ndo mwenye hazina za mbinguni na za ardhini. Walakina almunafiqina la yafqahun, lakini hawa wanafiki huwa hawaelewi mambo kama haya, siri kama hizi hawajui. Wanaona mali wamezimiliki wao, kumbe yeye mwenyewe lofa hana chochote. Yaquluna, wanasema la irrajana ila almadina, wallahi tukirudi Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla, wenye nguvu watawatimua wanyonge katika mji wao ule. Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin. Na hili waelewe pia wanafiki, izza, nguvu anazo Allah. Allah ndo mmiliki wa nguvu, na nguvu kaziweka upande wa mtume wake, mtume wake ndo mwenye nguvu. Walilmu'minin, na waumini walio pamoja na mtume ambao wote wako chini ya utawala wa Allah, hawa ndo wenye nguvu. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki na hili hawalijui pia, wanajiona wao ndo wenye nguvu katika dunia hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum, zisikushughulisheni mali zenu wala watoto wenu, an dhikrillahi, wakakuachisheni kumkumbuka Allah. Waman yafal dhalika, anayefanya hivyo akatumia wakati wake wote kwa ajili ya kukuza mali na kutunza watoto, ya akhera hafanyi, faulaika humul khasirun, hao ndio watu waliokula hasara. Maana siku za duniani zinahesabika, kila siku moja ikimpita kuna upungufu hapo, saa 24 zimeondoka. Kwa hiyo kama kapewa 100 zinapungua 99, 98, 97, 96, 95 mpaka inafika 0. 0 ikifika, pens down, unaondoka. Lakini hawafahamu hawa kwamba wanakula hasara, wamepewa muda wa kutosha, halafu hauwanufaishi, hawautumii vizuri. Faulaika humul khasirun, wenye kufanya kosa hilo, uzembe huo, hawa ni watu wanaokula hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, na enyi watu tumieni vizuri neema tulizowaruzuku. Min qabli an yatiya ahadakumul mautu, kabla mmoja wenu hajafikwa na saa ya kufa. Fayaqula, akaja akasema wakati roho inachukuliwa, rabbi laula akhartani, Mola wangu kwa nini hunicheleweshi kidogo? Kwa nini huniakhirishi muda ajali yangu, ila ajalin qaribin, uniongezee muda kidogo tu, muda wa karibu tu. Fa asaddaqa, ili nitoe sadaka kwenye mali, wa akum minas salihin, na nifanye zile amali nilizoziwacha au nilizoziharibu, ili na mimi niwe katika watu wema. Niongeze dakika ili nizitumie kujirekebisha, niwe miongoni mwa watu wema. Hata akiongezwa hizo dakika akipona atasema, ah, homa ilinizingua nikaona kama mauti yale pale. Akishapoa anajipanga vile vile na mambo yake. Ndo dasturi ya mtu. Wala yuakhir Allahu nafsan, Allah hamuakhirishi muda mtu yoyote. Idha jaa ajaluha, ajali yake ikishafika. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah anayajua yote mnayoyafanya. Sura inayofuata ni Suratul Jumua. Suratul Jumua hii nayo ilishuka Madina.
Suratul Jumua ina aya 11 pia. Jumua ina 11, Munafiquni ina aya 11. Kwa ufupi, Suratul Jumua iko hivi: hadhihi suratul karima madaniyatun, sura hii tukufu ni sura iliyoteremka Madina baada ya hijra. Wa hiya tatanawalu janiba tashria, sura hii inaongelea mambo ya sharia, imeleta sharia. Walmihwaru alladhi taduru alayhi suratu, core point, kiini, mada kuu ambayo sura hii inasimulia, bayanu ahkami salati aljumua, ni kubainisha hukumu za sala ya Ijumaa, allati, ambayo faradhaha Allahu ala almu'minin, sala hii Allah amewafaradhishia waumini, hasa wanaume. Ni lazima mtu mwanamme asali Ijumaa, ni sala ya faradhi. Wanawake kwao si lazima, sio faradhi. Tanawalat suratul karimatu, inazungumzia sura hii tukufu bi'thatu khatami rusuli Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo aya zake zinazungumziwa kupewa utume mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wabayanat, na imebainisha sura hii annahu rahmatu almuhdatu, mtume huyu kwa dunia hii ni rehema ambayo imeletwa kwa ulimwengu kama zawadi. Anqadha Allahu bihi alaraba min adh-dhalami washirki wadhalali. Anqadha Allahu bihi alaraba, Allah amewanusuru, amewaokoa Waarabu min dhalami shirki wadhalali, kutoka kwenye giza la ushirikina na upotovu. Wa akrama bihi linsaniya, na kwa kuletwa mtume huyu Allah ameukirimu ubinadamu. Binadamu wamekirimiwa sana, kama alivyosema kwenye aya nyingine Suratu Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minina, kwa hakika Allah amewaneemesha sana waumini. Idh ba'atha fihim rasulan minhum, alipowaletea mtume mwenzao, binadamu mwenzao, ila akhiri alaya. Kwa hiyo kuja kwa mtume huyu ni rehema kwa ulimwengu mzima na ni ukombozi kwa ubinadamu. Watu walikuwa wanaishi tu kama manyama, hawana nidhamu nzuri. Dini zilikuwepo zamani, lakini zilishapotea wakati huu. Kuletwa kwake kaja kurevive ulimwengu na akaujenga ubinadamu, pakapatikana nidhamu nzuri ya maisha. Fakanat risalatuhu, kwa hiyo ukawa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam balsaman liamradhi almujtama, ni tiba muhimu kwa maradhi ya kijamii mbalimbali. Kuja kwa mtume huyu ni tiba muhimu liamradhi almujtamai albashari, kwa maradhi ya jumuiko au jamii ya kibinadamu. Baada an kana tatakhabatu fi dhalami, baada ya kuwa binadamu walikuwa wanaenda katika viza, hawana muongozo sahihi, wameshapotea kabisa wote. Kaletwa mtume huyu kuja kuwakomboa kutokana na kiza cha ushirikina na upotovu. Thumma tahaddathat suratu anil yahudi, alafu sura hii pamoja na kwamba ni fupi, aya zilizofuata zikasimulia habari za Mayahudi, wanhirafihim an shariati llahi, na jinsi walivyopindisha sharia ya Allah. Na wao walipelekewa mtume wakapewa na vitabu, si mmoja, mitume wengi wamekuja kwenye taifa la Israeli, lakini bado wamepinda. Wamezungumzwa pia kwenye sura hii. Haithu kullifu bilamali biahkami Taurati, hawa walipelekewa mitume na wakapelekewa vitabu, Walikalifishwa kuyafanyia kazi maamuzi ya Allah yaliyomo kwenye kitabu cha Taurat. Walakinnahum a'radu anha, lakini walikipuuza kitabu hicho, wakaenda kinyume na aya zake na kinyume na mafunzo ya mtume wao Musa aliyepewa Taurati. Wanabadhuha waraa dhuhurihim, kitabu na aya zake wakazitupa nyuma ya migongo, wakatunga miongozo yao mipya kama dasturi yao. Dini ipo lakini hakuna mwenye habari naye, lakini wao ni werevu, wasomi, wanajitungia tu mambo yao, miongozo yao kila siku. Wadharabat mathalan lahum bilhimari, sura hii imewapigia mfano Wayahudi wamefananishwa na punda. Maana punda hata kama utatafuta vitabu tunu duniani vinavyotafutwa kwa bei kubwa, vyenye maslahi kwa watu, umtwike navyo punda, hasemi soji nitapita sehemu nishushe vyangu viwili niviweke sehemu vitanisaidia. Hana habari na maandiko punda. Kwa hiyo ndo Mayahudi walivyopigiwa mfano, wamepewa kitu cha thamani mno wakakitupilia mbali kama hakina haja yoyote. Kwa hiyo ni kama punda aliyetukwa mzigo wa vitabu, lakini punda hanufaiki na elimu iliyomo kitabuni. Wamepigiwa mfano wa punda, alladhi, punda ambaye yahmilu ala dhahrihi alkutuba alkabira annafia, punda huyu kabebeshwa mgongoni kwake mzigo wa vitabu vikubwa vikubwa vyenye manufaa, vyenye elimu muhimu, lakini punda hamaindi habari ya elimu iliyoko vitabuni. Yeye atajua kabebeshwa mzigo aupeleke sehemu husika. Walakinahu, lakini punda aliyebebeshwa mzigo wa vitabu muhimu, la yanaluhu minha illa niaa wa taab, hafaidiki chochote punda na vitabu alivyobeba isipokuwa ni usumbufu, uchofu na tabu. Kabebeshwa mzigo, anapeleka sehemu, yeye hapati manufaa yoyote, labda apewe mtama baada ya hapo, au awekwe kwenye majani mazuri mabichi atafune. Wadhalika nihayatu shaqai watiasa. Mfano huu waliopigiwa Mayahudi ni upeo wa juu wa uovu wao na jinsi walivyokatiwa tamaa kwamba si watu wa kheri. Thumma tanawalat ahkama salati aljumua, halafu mwisho aya za sura hii zikazungumzia hukumu za sala ya Ijumaa. Fadaati almu'minina ila almusari'ati liadai salati, aya za mwisho za sura hii zikawahimiza waumini wawe na bidii, wakimbilie siku ya Ijumaa kwenda kuitekeleza swala yao hiyo ya faradhi, waache yote walionayo waende wakatekeleze hiyo sala, ni faradhi, ni lazima. Waharamat alaihimul bi'a au albay'a, na sura hii imewaharamishia siku ya Ijumaa waumini wakati wa sala kufanya biashara yoyote. Yaani wewe adhana zinasomwa huko dukani kwako, wewe unachuma dhambi nyingi sana wakati ule, lakini akili yako iko kwenye pesa. Nasema la, wateja wapo wengi sana, nitaondokaje? Unapiga hesabu hapa, nikiwamaliza hawa kuwahudumia na milioni 30, milioni 40 nitakuwa nishauza. Faradhi ya Ijumaa unaipa likizo kwa sababu ya pesa unazozihesabia hapa nitazipata. Kumbe imeharamishwa biashara siku ya Ijumaa wakati huu muhimu wa swala. Haramat alaihimul bai'a waqta al-adhani, waqtu al-adhani wa waqtu nidai laha. Waumini wote wameharamishiwa kujishughulisha na biashara wakati wa adhana ile ya kuitwa kwenda kusali na wakati wa ikama ambapo watatakiwa waitekeleze. Wanatakiwa waende wasikilize hutuba, ni kama idi ya wiki ile Ijumaa, halafu watekeleze faradhi yao ya swala. Baada ya swala tu wameambiwa watawanyike waende zao katika maeneo wakatafute fadhila za Allah. Wa khutimat, imemalizwa sura hii bitahdhiri min anshighali Bitahdhiri minalinshghali ani salati, wametahadharishwa waumini kujishughulisha na kitu chengine chochote kikawaachisha kusali. Bitijarati wallahwi, wasijishughulishe na biashara au mambo ya entertainment, mambo ya pumbao na burudani. Kalhali almunafiqin, kahali almunafiqin, kama hali waliokuwa nayo watu wasio na imani nzuri kwenye dini, wanafiki. Alladhina, wanafiki ni watu ambao idha qamu ila salati qamu kusala, pakikimiwa swala kama wanaenda kusali, wanafiki wanaenda kwa uvivu, shingo upande, ah, haya tu basi lisilobudi, lakini tumeacha yenye manufaa kule kwenye biashara zetu, tunalazimishwa tuje hapa kufanya jambo lisilo faida. Mnafiki huhesabu kile kitu swala hakina faida yoyote, yenye faida ndo keshaambiwa ayaache huko. Kwa hiyo akija kwenye swala, qamu kusala, wanasimama wakiwa na uvivu, hawachangamkii ile sala. Mutathaqilin, wanakuwa ni wazito hata kusogea kule kwenye safu. Anakwenda kwenye sala roho imechukia, kwa sababu kuna vitu vipaumbele vyake kaachishwa huko. Kwa hiyo kaja, lakini kaja bila ya ridhaa yake, hajapenda. Waumini wanaambiwa wasiwe hivyo. Qala Allahu Taala, amesema Allah mtukufu, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi almalikil qudusil azizil hakim. Viumbe vyote mbinguni na ardhini, zikiwemo mbingu zenyewe na ardhi zenyewe na vilivyomo ndani ya maeneo hayo, vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, almaliki alqudusi, mfalme mtakatifu, alazizi, mwenye nguvu, alhakim, na ambaye ni mwenye hikma katika kufanya mambo yake. Huwa alladhi, huyo Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, amepeleka kwenye taifa la watu wajinga wasio na elimu mjumbe wake anayetokana na wao. Kapelekwa mjumbe huyu kwa malengo, yatlu alaihim ayatihi, lengo la kwanza awasomee aya za Allah. Wayuzakihim, lengo la pili, hawa watu ni wajinga, hawana ustaarabu wala nidhamu ya uongozi. Kaletwa mjumbe huyu awafundishe ustaarabu na nidhamu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kama walivyoitwa ummiyina, wajinga, kapelekwa mtume huyu awape kipaumbele, alipe kipaumbele suala la elimu, awasimamie wasome. Ummiyun ni mtu illiterate, hana elimu, kwa hiyo asomeshwe. Dawa ya ujinga ni elimu. Kwa hiyo kapelekwa huyu mtume asimamie elimu kwenye taifa lake la watu wake, walhikma, na asimamie suala la nidhamu nzima ya uongozi wa kijamii. Walikuwa wanaenda ovyo ovyo tu kama wanyama au zaidi ya wanyama, maana wanyama wana nidhamu kwenye maisha yao, kwenye jamii zao, wanaishi kama familia. Mama anajua kulea wanawe, akawalinda na maadui zao, akawafundisha wanawe wanapokuwa wakubwa, wakifikia umri wa kujitegemea, namna ya kujitegemea. Kwa hiyo kwenye wanyama kuna nidhamu ya kimaumbile wamefundishwa, lakini wanadamu na wao kuna nidhamu wamepewa, lakini binadamu anakuwa kiumbe wa ajabu sana. Akikosa kulelewa basi huwa mbaya kuliko wale wanyama, huvuruga mambo yote. Kwa hiyo amepelekwa huyu mtume kwa watu hawa alete marekebisho, mabadiliko. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wameletewa mtaalamu wa kuwaletea mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kuletwa mtaalamu huyu watu wale walikuwa wanaishi kwenye upotevu wa wazi. Wanamaanishwa ummiyuna ni watu wa Maka, na mtume wao huyu ndugu yao kazaliwa pale pale Maka. Wa akharina minhum, lakini huyu mtume hakutumwa kwa watu wa Maka peke yake. Wa akharina minhum, katumwa na kwa watu wengine miongoni mwa wanadamu.
Lamma yalhaqu bihim, hawajakutana nao au hawajakutana naye. Katumwa kwa watu wa Maka na watu wengine ambao si wa Maka, na hata watu wa Maka ambao hawajazaliwa bado, ndio hiyo lam yalhaqu bihim. Huyo ataishi mpaka atakufa, lakini atakachokifanyia kazi itakuwa ni tunu yenye faida kwa wanaozaliwa vizazi na vizazi. Huyu ndo mtume wa mwisho. Allah hatotuma mtume mwingine tena mpaka kinakuja kiyama. Kwa hiyo kazi aliyoifanya, athari aliyoiwacha itakuwa ina manufaa na watu watakaoihitaji mpaka siku ya kiyama. Wa akharina minhum, na ametumwa kwa watu wengine miongoni mwa wanadamu, lamma yalhaqu bihim, ambao hawajakutana naye au yeye hajakutana nao, au yeye na walioishi pamoja naye au wengine hawajakutana nao bado. Wa huwa al-azizul hakim, Allah aliyefanya hivi, aliyemtuma mtume wake, ana nguvu na hufanya mambo yake kwa hikma. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah humpa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila tukufu. Muda si rafiki, tukianza kuisoma hii sura wakati unasonga, bora tuje tuianze katika darsa ijayo kesho inshallah. Kwa muhtasari tu, aya zake ndo ziko hivyo, tumesoma muhtasari wake. Kwa leo tuishie hapa insha Allahu taala. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Almaliki alqudusi, mfalme mtakatifu. Alazizi alhakim, mwenye nguvu na mwenye hikma. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndiye aliyepeleka kwenye taifa la watu wasio na elimu mjumbe wake ambaye anatokana na wao, ndugu yao, wanamuelewa. Yatlu alaihim ayatihi, katumwa akawasomea aya zake Allah. Wayuzakihim, na awatakase kutokana na tabia zao mbaya. Wayuallimuhum, na awasomeshe alkitaba walhikma, awasomeshe fani zote za elimu zinazoanzia kusoma, kuandika na kuhesabu, na awafundishe ustaarabu, nidhamu ya uongozi, waende kama watu, waongozane vizuri. Wakapewa sharia, wakahimizwa uadilifu, wakahimizwa kuunga udugu na mambo mengine. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wamepelekewa mtaalamu atakayewaletea mabadiliko, hali ya kuwa kabla ya kupelekewa mtaalamu huyu hawa watu walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo ni watu wa Maka hao ummiyun. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, na ametumwa kwa watu wengine ambao hawajakutana na hawa kizazi cha uhai wa mtume. Wa huwa al-azizul hakim, lam yalhaqu bihim, hawajakutana nao. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah humpa amtakaye. Kaamua ampe huyu utume wake kwa zama hizi za mwisho. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Tuweke hapo, tutakuja kuanza aya ya kwanza kwenye darsa ijayo insha Allah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.